Habari yako mpenzi mtazamaji wa kipindi kile unachokipenda cha Kiatu kinachokanyaga kila eneo kila sehemu kwa ajili ya kukujuza wangapi wanakuja wangapi wamepotea. Lakini leo niko katika maeneo ya Davis Corner hapa maeneo ya Kilimahewa kwa ajili ya kuzungumza na msanii mmoja hivi anayekuja na nyimbo yake moja hatari sana. Atajitambulisha mwenyewe muda si mwingi. Kuwa na mimi niite Imamu. Kama nilivyokuambia, usiwe na wasiwasi, utajua kile ambacho nimekiandaa kwa ajili yako, utambue ni nani ambaye nimemkamata leo katika Kiatu. Nimetembea sana maeneo ya Azimio. Eh bwana kaka, habari yako?
Salama.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Natambua unatambua kwamba hiki ni kipindi cha Kiatu kinachoangaliwa na Watanzania wengi na dunia kwa ujumla. Na leo nataka uwaambie kwanza wewe ni nani na nini umekiandaa kwa ajili ya kipindi hiki, unataka kuwajulisha nini wakufuatilie kuanzia sasa.
Mimi naitwa Mr. Jewe na leo nimeandalia kitu kizuri sana. Nimeandaa music, Vitamin Music, watapata leo, wataburudika na imani watafarijika.
Nafikiri umemsikia yeye mwenyewe anasema kwamba wewe utafarijika. Sasa kabla hujafarijika, tupate kidogo kionjo cha nyimbo yake. Inaitwaje na anaimba kitu gani? Nipe kidogo.
Nuru yangu inang'aa, kwenye kiza ni taa, kwenye shida shujaa. Urankunda jewe ndakukunda, kwenye milima mabonde twapanda. Usichoke na like hizo picha kwenye Insta wanavyotikisa. Miogo mbatata usichoke, malezi ni bora usiondoke, watoto tadanga usichoke, amani kuisaka sichoki, ukichuma matembele. Okay.
Eh bwana, hiko ndo kitu chake kuchuma matembele, sharti uiname.
Dala.
Si ndio hivyo mzee? Kama dawa, kama dawa, kama kawa. Eh bwana, Kiatu kinatembea kukujuza. Eh bwana, kwanza nataka nimuulize kitu.
Yeah.
Mr. Yayo, Mr.
Mr. Jewe.
Jewe, kwamba katika wasanii wengi wanaokuja chipkizi huwa wanaamini kwamba maisha ya mziki ni rahisi sana. Je, wewe kwako unazungumzia vipi? Ni kweli rahisi ama kidogo kuna ugumu fulani hivi kutokana na nini? Ugumu kinatokana na nini?
Maisha ya mziki siwezi kusema ni rahisi kwa sababu yana changamoto zake na yana ugumu wake. Changamoto ziko nyingi sana, tofauti na wanavyodhania kwamba urahisi uko mwingi. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinasababisha asilimia nyingi tunakuwa ni familia za kimaskini. Kwa kikubwa sana kipato chetu kinakuwa ni kidogo, ndio maana tunashindwa kufika sehemu zinazohitajika kufika.
Sasa hivi Tanzania kuna timu mbili. Sasa je, wewe unasemaje? Unaweza kuzishinda hizi timu mbili na ukatengeneza ya kwako ya tatu, ama na wewe utajienda kujibezi katika zile timu mbili kuonyesha kwamba umekubali matokeo?
Unajua blandi, ukijiblandi inavyotakiwa watu watakusikiliza jinsi ulivyojiblandi. Unajua ukijipa uhusika unaweza, kila mmoja atasimama na wewe kwamba unaweza. Sina imani kwamba ninaweza nikawafunika wale wakanisikiliza mimi, ila nina imani naweza nikafanya kazi mimi wao wakanisikiliza mimi.
Eh bwana Mr. Yayo, kwamba katika nyimbo hiyo ambayo umeiandaa, nini ulifikiria? Kitu gani kilikusukuma mpaka kutoa hiko kitu? Mimi naamini hilo ni dongo.
Unajua ni kitu kikubwa sana ambacho kilichofanya mimi nifanye nyimbo hii, kwa sababu nilikuwa nafikiria mapenzi, kwa nini watu wanatendana, ni kitu gani kinasababisha watu wanatendana? Kikubwa zaidi watu hawasomani, ndio maana wanashindwa kuishi kwa pamoja. Yaani watu tunachukuana bila kusomana kwanza tabia.
Eh bwana, tupo na Kiatu, usijali, hapo ulipo tutakufikia siku nyingine. Usikose kutufuata YouTube. Vile vile wanasema, unasemaje? Kusubscribe. Usikose kusubscribe katika kama kawaida. Mimi hapa naitwa Imam, baki nami.
Body Bees.